Jambo kubwa, nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Young Africa, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi, na ambao wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu baadhi. Huyo vipi huko shekhe? Spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni na anasema nini? Wazuieni hao. Tuwezi kuwa tunaongea watu 100. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000. Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Hapo mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi si wa Tanzania, sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli, itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno. Hapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi 5,000, hii 10,000. Hatufanyi hivyo. Tutafanya uongo lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili. Full house, sio ile sold out baadaye basi tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi, wauza maduka pale wa Kariakoo wenzangu, mmewapa kwa msi mtu wa Kariakoo, wameniambia mimi nimenunua 5,000 hizi. Nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo. Na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Sasa nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga Afrika ni kubwa sana. Tutajaza full house. Hamu na wenzio, mtusaidie. Tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Nunua tiketi. Mimi natamani tukiamka kesho asubuhi tusikie sold out ya ukweli kabisa.
Ya ukweli sio kilanguzi.
Kwa hiyo na wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema semaji la kimataifa hapo, semaji la timu kubwa, kwamba we're gonna have a sold out, a real sold out. Unaona bwana. Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi mapema. Nunua tiketi, si hatudanganyi. Ikiwa sold out kesho asubuhi tutapost bwana sold out. Si ndio? Tununue tiketi jamani wananchi. Myself na timu nzima tunapotoka hapa sasa hivi Yesu ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi mtu wangu wa choreographer ananiambia kutokana na stage itakavyokuwa tutakuwa na more than 250 dancers. Ukiacha na timu artists na watu wengine 200
Kwanza umeelewa? Atakuwa na wasanii 250 dancers. Muelewe 250, najua namba yake.
250, kwa sababu the stage is going to be amazing. Tutakuwa na stage tatu for the first time. Ndio maana nasema hii ni Yanga Day kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa kitoka tu hapo, kinachofuata ni matizi, kwenda kuhakikisha kwamba mnapata burudani.
Sio tu mpira na kuona wachezaji wenu wanaopenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana. Semaje?
Bana, mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine. Tunakutegemea wananchi. Ndugu yangu. Thanks a lot Rajabu.
Yanga.
Lakini pia tunaweza tupate maswali.
Piga, piga tena, piga tena. Ngoja, ngoja, maliza kidogo. Piga kidogo.
Aucho huyo, kaitupa kwa Pacome, kaiomba tena.
Au chojo. Au chojo, au chojo, kaitupa kwa Pacome, kaiomba tena.
Jamani, Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
We. Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Nzengeli, kaitaka tena.
Nauliza Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje?
Yanga unaifungaje? Ai.
We!
Bela unyanyuki Bela.
Tunaenda kuua hii tamasha haijawahi kutokea duniani. Nimemaliza. Hamna maswali au?
Bwana, kama kuna mtu ana maswali
Kama hamna shekhe nikafanya dhuhuri nikapiga rakaa. Kwa hiyo asanteni.
kimya nao nijibu. Asanteni sana, tunashukuru.
Leo pamoja na mambo mengine kubwa, tunakuja kuwatangaza wasanii watakaotumbuiza au watakaoburudisha siku ya kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4 Aprili Jumapili. Tutakuwa na wasanii tofauti tofauti wenye test na vionjo tofauti, lakini pia tutakuwa na ma DJ watakaoongoza show yenyewe ya tarehe 4. Jambo kubwa, hii ni kama ile inayofanyika kule Amerika, na ndio hiki tunachoenda kukifanya kesho kutwa. Tumeleta kama nilivyosema mchanganyiko wa wasanii wa ladha na kwa maana ya test tofauti. Kwa mwanzo kabisa ningependa nimtambulishe DJ wetu Ali B. Tampa nafasi ya kuzungumza kazi aliyotuandalia Jumapili, nini anataka kufanya. Wote mnamjua. Yaani sasa hivi ukifanya show bila DJ Ali B, hiyo sio show. Hiyo utakuwa unafanya tu kivya mtaani, unaomba Mungu na wenzio. Ali, wanayanga wote nchi nzima sasa hivi wanakuangalia, wanataka kusikia umeandaa nondo gani, umejipanga nini. Hawa watu wa Yanga hawa wanakujua wewe ndo DJ wao Sasa hebu njoo hapa nilipokaa useme umeandaa nini.
Kabisa. Kwanza kabisa jamani, naitwa Asumani DJ Ali. Ambacho nimekiandaa Jumapili hii katika siku kuu yetu, kama kawaida yangu, miruzi mingi, kelele, shangwe ni kuhakikisha hii safi kwa wanayanga. Kwa hiyo mimi hapa sina mengi, ninalo tu kwenu, tafadhalini naomba tuwahi uwanjani mapema kwa sababu sherehe yetu inaanza mapema sana. Bwana Haji, ili ni gurudumu na ni kisha Jumapili wanayanga wamefurahi mwanzo mwisho.
Kwa hiyo watu yaani una testi gani mpya unaokuja nayo? Hebu tuambie una testi mpya?
Sasa kuzielezea, maana naomba wanayanga wafike mapema. Tafadhali muwahi mapema.
Asante. Bwana ndugu yangu nakushukuru sana. Sasa kabla sijakaa ni bado MC kijana wetu huyu anaimba kila Yanga ina nyimbo rasmi mpaka sasa hivi kama 7,000 hivi. 6,999 zote anazifanya huyo.
Naam.
Bado twende.
Kwa majina MC African Choice, African Voice, fahari ya wananchi.
Mimi ni msanii wenu ambaye nahusika kwenye hamasa zote. Nafikiri tulikuwa tunaonana mara kwa mara. Kuna wimbo wa Pacome Zouzoua, kuna wimbo wa Mudathiri Haya, kuna wimbo wa Humu Tu, kuna wimbo pia nyie hamuogopi. Kwa hivi vyote tutakuwepo pale kwa Mkapa live, wananchi mtafurahi, mtaenjoy. Tutakuwa pamoja na burudani itakuwa ni nzuri na itakuwa ni kubwa zaidi.
Haya, sasa kabla sijarudi pale sasa namleta Christian Bella.
CBO.
Yeah, Christian Bella. Kabla sijasema chochote, hebu tupe kionjo kwanza.
Shavu linanitoka